Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CECY wa Lukamba akiwa zake huko Dubai. CECY akiwa zake huko bana ameweza kuposti vitu vya samani kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Amenunua macheni ya almasi, pesa ipo, na watu wanamwambia Lukamba alikuwa anamtegemea mwanamke kwa sababu inasemekana mwanamke ana pesa sana, kana pesa, kanajituma vitu kama vile. Japokuwa Mange Kimambi anasema kwamba huo hizo pesa kanaenda Dubai kanajifanya ni kama mtu ka fashion, sio fashion, hakuna fashion wala nini, kanaenda Dubai kudanga. Jamani, sio maneno yangu, ni ya dada wa taifa. Anasema kwamba huyu CECY anaendaga Dubai kudanga, anapata mabwana, akipata pesa ndo anakuja Bongo anatumia na Lukamba, lakini asivyo Lukamba kapigwa chini. Kwa CECY anaenjoy maisha mwenyewe na yupo single, anafurahia maisha mambo ni moto sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story ameweza kuposti amenunua mikufu hizi ni cheni hizi za almasi amenunua, amejinunulia, na watu wakaja wakaanza hapo wanatia neno, wanamwambia kwamba sasa hivi naona unakula maisha tu mama, unakula maisha tu na umeanza kunenepa. Jamani hapa ameanza kunenepa, mbona mimi namuona tu kawaida. Mbona mimi namuona yupo kawaida jamani, kanenepa wapi? Kanenepa wapi? Kanenepa which? Kanenepa where? Huyu hapa baada ya kuposti hizo picha huyu hapa kaja akasema kwamba naona sasa hivi Lukamba anapitia wakati mgumu sana, akikuangalia anatamani kukuomba pesa, lakini ndio hivyo, hauna time naye tena. Wasema kazi imeanza upya, kazi imeanza upya kutoka kwa bidada, mpaka atakuomba radhi tu muda sio mrefu. Lakini washaachana bana, inabidi sometime ukubali kwamba mimi nimeachwa, nimeachika hivyo. Lakini pia akaja akaandika kusema kwamba haters will always hate cause they don't have what you have. Haka ni kasesi nakwambia siku zote watu wakuchukia watachukia tu kwa sababu hawana kile kitu ambacho wewe unacho, ndio maana wanaamua kuchukia pasipokuwa na sababu yoyote. Kuna Mange Kimambi hao wanamchukia tu kwa sababu kenyewe kanamiliki kitu ambacho wao hawana kabisa, kwa lazima achukie. Lakini akakuishia hapo. Kakaja kakaposti picha nyingine kakiwa kamevaa vinguo vyeupe hivi, kamependeza kenyewe kalembo. Kia nani utamua Lukamba. Lukamba akiona hivi ndo moyo unauma. Unajua issue sio kuachana mwanamke, issue ni kwanza kumfikiria asivyo atakuwa anatoka na nani hivi, asivyo jinsi alivyopendeza hivyo anaenda wapi, hivi alivyopendeza hivyo, ningekuwa naye mimi ningekuwa fresh. Unaweza kuhisi basi bana mshikaji wake ambaye anampa mapenzi yote ambayo alikuwa anampa mimi. Unajua mambo ni mengi sana, unajikuta unaanza kuumia. Ni bora kumblock usimuone. Ni block basi mama we nisikuone. Sema wadada wa hivi wanakuaga watamu nyie, hamjui, endeleeni kuhangaika na vibonge vyenu. Wasema umenenepa kidogo, lakini sasa hivi mama uko vizuri. Wasema bora mwaya kulea mtu mzima hovyo kabisa ni kazi ambayo siwezi kuifanya hata siku moja. Kwa bora sasa hivi umeamua kujikataa, una maisha yako mengine kabisa. Wewe endelea tu kuenjoy tu maisha hayo, lakini sio kung'ang'aniza kukaa na Lukamba. Wa nini? Lukamba alikuwa anakutia pressure tu za bure. Basi kwamba rudi kudanga mama. Nasema mtafanya watu tuache kula nyama jamani. Hebu unavaa nguo basi. Ameshawaambia wenye chuki mnachukia, lakini yeye hata kama ukimchukia kwa sababu yeye anamiliki vitu ambavyo wewe hauna, that's why unaamua kumchukia. Endelea tu kuchukia, lakini yeye yuko kamligado. Kwa sababu bora upunguze stress mwaya, mapenzi tuachie Wahindi. Wasi kwamba nao ukijiuza pesa utaluka mwenyewe, sio unakula na Lukamba. Kwa sababu mwanaume mpumbavu anaacha mali safi kama hii jamani, kweli Lukamba umerogwa nini? Unaachaje mwanamke mzuri kama huyu jamani? Watu walikuwa wanasema mwanamke mbaya, mara mwanamke yuko hivi hana shepu, afu leo hii anakuwa mwanamke mzuri. Unasema kwamba unaanzaje kuwa mke wa mtu wewe? Unasema kwamba Mai nakukubali sana, keep shining. Unasema kula maisha, haupangiwi na mtu sasa hivi, pesa zako zote unazitumia wewe, na hao manguchilo achana nao kabisa. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba nakupenda baby wangu. Anasema kwamba kiki tu jamani. Anasema yani nawe umekonda, umeondoka kama shuu. Lukamba anateseka sana, mdangaji kafunguliwa gereza, sasa hivi anajitawala, nchi ni yake. Ah jamani, nafsi ipo kwa mwanaume wako. Wanasema kwamba Mai nakukubali sana, keep shining.
Wanasema kwamba ukiachwa ndio mnapendezaga. Si ni kwa nini wanawake wa Kitanzania mkiachwa na wanaume zenu ndio mnapendeza, lakini CECY hajaachwa. Inasemekana CECY ndo kaacha. CECY kamwacha Lukamba na sio Lukamba kumwacha CECY. Hivyo ndio inavyojua, ndio wanavyosema watu wengi. Wanasema kwamba sasa dada, usharudi kwa dini yako au bado ni Muislamu? Wanasema kwamba hivi ni kweli mpira umerudisha kwa kipa? Dada yetu umemwacha huyu mwamba, pole lakini kwake, pole kwake, acha tuone mtaishia wapi. Wanasema kwamba why do men like sexes? Wanasema kwamba utamu Lukamba kwa stress utamuua jamani, anateseka, anahangaika na hajui afanye nini. Wanasema umemkimbia. Unasema kwamba itakuwa Lukamba alikuwa anakubana sana kwenda kudanga, sasa hivi umeachiwa huru wote, ndio maana unamkimbiza kwa stress. Nasema umevunja ndoa mwenzio alafu unamwacha mume wako, sio poa, hicho unachokifanya sio kizuri. Huyo anasema kwamba Lukamba utamuua kwa stress jamani, mpunguzie msongo wa mawazo. Anasema kwamba unavunja ndoa mwenzio alafu unamwacha mume wako anateseka, sesi sio vizuri. Anasema Mungu anataka nifike mbinguni please, nizuie kucheka. Huyo anasema kwamba umependeza sana lakini anasema wifi CECY umemwacha Lukamba kwenye hali ngumu sana. Anasema nikikumbuka posti za Lukashi as if as kama hamtoachana leo hii hampo wote. Miss California. Anasema kwamba bora upunguze stress mwaya jamani, mwanamke mzuri huyu, ila basi tu Lukamba majifalagua amekaacha, lakini ndo type za wanawake anaowataka mimi. Type za wanawake anaowataka yeye. Huyu anasema kwamba confident and class. Uko vizuri sana ise, uko vizuri sana binti wewe, binti wewe. Unasema kwamba na mazawadi unajipatia mwenyewe, na zawadi unajipatia mwenyewe, hela ni ya kwako na kudanga ni wewe na raha unapata wewe. Hela ni zake, kudanga ni yeye, raha anapata yeye na zawadi anajinunulia yeye mwenyewe. Anasema go girl, anasema unafanana na mtoto wa Koffi Olomide Didi Stone Nike. Didi Stone Nike. Okay, kumbe ndo ule mtoto wa Koffi. Nasikia umeachika. Watu wakishaachika wanakuwaga wazuri, wanajitutumua kupendeza ili mwanaume aumie aliyemwacha. Haya bana, ongera kwako ise. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini ya panel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment kwa updates zaidi.